Naam, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imesema bado linaendelea na uchunguzi kufuatia tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara nchini Mohamed Dewji na kwamba hadi jioni ya leo alikuwa bado hajapatikana. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema tukio hilo limejitokeza majira ya asubuhi katika hoteli ya Colosseum Oysterbay, Dar es Salaam. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa Mambosasa, Mohamed Dewji maarufu kama Mo ametekwa wakati akitoka hotelini hapo ambapo amefika kwa ajili ya kufanya mazoezi. Hii ndo hali halisi ya eneo la hoteli ya Colosseum ambapo ulinzi na usalama umeimarishwa ili kuhakikisha yale yote ambayo yanaweza kusaidia kwenye uchunguzi yanafanikiwa. Mapema Azam News imezungumza na shuhuda wa tukio hilo kwa njia ya simu ambaye amebainisha kile alichokiona.
Mimi nilichokishuhudia kikubwa ni namna walivyopiga risasi hewani na watu kutokana na mtu kuingia kwenye gari aina ya saluni. Kwa sababu taharuki ilikuwa kubwa, tukawa tumeamua kujificha, kuinamisha nyuso zetu tusiweze kuonekana labda kama tunafuatilia, lakini gari linasikika limeelekea uelekeo wa Masaki. Watu tu walikuwa wanajaribu kujihoji wale walinzi wa pale, watu walikuwa wanafanya mazoezi hilo eneo walishika na taharuki, na wenyewe wakawa wanajadili na watu wameshikwa na uoga kwamba ni nini hasa kimetokea.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ni miongoni mwa watu ambao wamefika katika eneo la tukio, ambaye amesema kuwa hadi sasa jumla ya watu watatu wakiwemo walinzi wa hoteli hiyo wameshikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Jambo kubwa la kwetu ni kuhakikisha Mo anapatikana, na si tu kama kupatikana, anapatikana akiwa salama. Niwaombe wanasiasa, jambo hili si la kisiasa. Jambo hili ni la ulinzi na usalama wa raia, halihusu chama chochote kile. Tusitengeneze ajenda na kuifanya kuwa ni ajenda ya kitaifa ya jambo ambalo limetokea ambalo kila mmoja analilani.
Jeshi la polisi limesema kuwa hadi sasa hakuna taarifa za kupatikana kwa mfanyabiashara huyo na limeanza operesheni ili kuwabaini wahusika wa tukio hilo.
Taarifa hadi mchana huu bado hakuna taarifa mpya. Dewji bado tunaendelea kumfuatilia, kuwafuatilia watu waliofanya uhalifu huo wa kumteka. Zipo taarifa mtaani kwamba ameshapatikana, wengine wanadai amepatikana kule Coco Beach, lakini taarifa kutoka meza yangu hii na taarifa ambazo sasa ni taarifa rasmi bado hajapatikana wala wahusika bado hawajakamatwa. Jeshi la polisi linaendelea na operation kali kufuatia tukio hilo. Mikoa yote mitatu tunaendelea na ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha kwamba tukio hili ambalo ni la aina yake na ambalo limefanywa na raia wa kigeni halipati nafasi ya kuchafua taswira nzuri ya Tanzania, kwa maana ya mahali ambapo uhalifu vinaendelea kukemewa kwa pamoja.
Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam imesema kwa kushirikiana na jeshi la polisi itahakikisha kuwa inafanya msako na ambao watabainika kuhusika na tukio hilo watachukuliwa hatua kali za kisheria. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.